Sakata la kuendelea kufungiwa kutokana na kutokukamilisha baadhi ya malipo kwa wachezaji kwenye timu zetu za Bongo limekuwa kubwa sana. Ukiangalia katika siku za karibuni hivi, Tabora United walikuwa wamefungiwa, ambapo walikamilisha taratibu zote, baada ya malipo wakafunguliwa tena. Lakini ishu hii imekuwa kubwa sana kwa sababu inaonekana kama vilabu vingi vya hapa nchini Tanzania havithamini sana mikataba ya wachezaji. Sasa siku ya jana Agosti 19 mwaka 2024, Yanga walipokea barua kutoka FIFA inayowataka kuilipa klabu ya Bechem United ya Ghana kiasi cha dola 80,000 ambayo kibongobongo hii ni sawa na shilingi milioni 216.8 kama ada ya uhamisho kwa nyota Augustine Okrah. Na baada ya kupokea taarifa hiyo, Yanga wamepewa siku 45 tu kukamilisha dau hilo la pesa ambalo wanatakiwa wailipe klabu hiyo ya Bechem United ya Ghana. Na Young Africans walimsajili Augustine Okrah ambaye hakuonesha cheche sana licha ya kutokutambulishwa kwenye ile siku ya wananchi. Hatujajua sakata lake litakuwaje, lakini taarifa kutoka FIFA ndo hivyo zinasema kwamba Yanga wamefungiwa kufanya usajili na wanatakiwa walipe ndani ya siku 45. Hii si mara ya kwanza au mara ya pili au mara ya tatu kwa klabu ya Young Africans kuendelea na sakata hili la kutokulipa pesa kwa wachezaji ama kwa klabu husika. Kama utakumbuka, haijapita hata mwezi mmoja toka Yanga itoke kufunguliwa na FIFA baada ya sakata kama hili ambalo ni la malipo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuchukuliwa serious sana kwenye vilabu vyetu hivi, hasa kwenye issue nzima ya usajili, kwa sababu inashusha CV ya vitu viwili. Kwanza, CV ya timu husika inashuka. Ukiangalia mara baada ya masakata kama haya hapa, wachezaji wengi wanapotaka kujiunga na klabu hizi wanakuwa wanaangalia, je, kwenye mfumo wa malipo timu hizi zinasumbua au hazisumbui? Lakini pili ni FIFA, ambapo wanaandika sana barua hizi kwa timu zetu za Bongo. Mwisho wa siku nao watakaa na kujitafakari kwamba hizi timu kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatakiwa yarekebishwe ili kila kitu kiweze kuenda sawa. Kwa hiyo ni taarifa kutoka FIFA ambayo Young Africans imepewa siku 45 kukamilisha malipo ya dola 80,000 ambayo ni sana milioni 200 na huko ya Augustine Okrah ambaye alijiunga na Young Africans akitoka Bechem United ya Ghana.